Na mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Kirimunge, kaunti ya Kirinyaga vilevile inaomboleza kifo cha mpendwa wao aliyefariki kwenye ajali hiyo ya ndege. Familia ya Sajeni Mkuu John Kinyua Muriithi imesema kwamba ilishtuka kufuatia habari za kifo chake. Familia hiyo ilikuwa na matumaini kwamba Kinyua angenusurika, ila taarifa kutoka kwa rais ilithibitisha waliokuwa wakihofia. Babake Josephat Muriithi amesema amesikitishwa na kifo cha Kinyua ambaye alikuwa tegemeo kwa familia hiyo. Ndugu ya marehemu anasema walikuwa pamoja Jumatatu kwenye mradi wake wa kuku kabla ya Kinyua kuwatembelea wazazi wake.
Na wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata Nkamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye ako kwa hospitali. Nikiwa nikivumilia kidogo, hapo ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo, wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyua Muriithi alitangaza. Ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa.
Ile habari tulikuwa tunapata kidogo juu nilikuwa tunafuata na wafanyikazi wenye wanafanya na yeye ni kwamba alikuwa on board, lakini hakuna any further details, so mpaka tungegojea official information. He was like a dad. I am the way I am kwa sababu ya yeye, yeye ndiye amenisomesha wakiwa na Grace.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.